Wetu huu wa Kaskazini A, ndugu mshauri, ndugu viongozi wote mlio kwenye jukwaa kuu, waheshimiwa wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Mjambo, mmefurahi? Chuma mmekiona? Asanteni sana. Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia siku ya leo tupo hapa kwa raha zetu. Tusemeni alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, na tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, naomba kutoa fursa hii kuwapongeza sana, hongereni sana na kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja katika mkutano huu. Asanteni sana. Kwa kweli mnatutia moyo sana kwamba mko tayari kwa yote litakayotokea, au sio? Na kwa hiyo basi tunaambia kwamba sisi hatuko tayari kufanya makosa. Ni lazima, kwa sababu kushinda tunashinda tu. Wanaoweseka, wanahangaika, wanajua kama hawana ushindi, na mara hii wanalala bara na Zanzibar. Maana kama kila siku hapa kutoka majeshi kutoka bara kuja Zanzibar, mara hii wanatoka Zanzibar kuja bara. Au JKU sijui KVZ sijui vikosi wanapiga piga watu hapa, wajitayarishe watakwenda bara, watakula sabuni hapa hawa. Kila siku mnapoa ujima, hasa mara hii na yenyewe mtoe ujima sasa. Kazi si nyepesi, kazi nzito hii. Kwa hivyo tunasema kwamba vijana wote mkae tayari kwa lolote. Ishara ziko wazi kwamba CCM wanatapatapa, wala tena sasa hivi hawana haya tena, hawana haya. Maana yake leo barua zinatoka ofisi ya makamu wa pili wa rais zinapelekwa katika mawizara, maidara, mashirika ya serikali kuwataka wote wafanyakazi wa serikali wapeleke vitambulisho vyao vya ukazi, vitambulisho vyao vya kupiga kura, wapeleke sijui vituo vya kupiga kura na mambo kadha wa kadha. Na usipofanya hivyo hukutii, basi huna kazi. Isitoshe, wanawatisha wafanyakazi wote kama kwamba hamkuipigia CCM basi hamna kazi. Kwani kazi ya CCM ile au mishahara ile wafanyakazi wanalipa CCM wale? Mishahara ya wafanyakazi wa serikali tunalipa sisi, ni kodi zetu sisi, au sio? Kwa hivyo tunawaambia kwamba jambo hili si halali, ni kinyume cha katiba ya Zanzibar, ni kosa la jinai kabisa. Katiba ya Zanzibar inamlinda mpiga kura kwamba ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa bila kuingiliwa na mtu yoyote. Katiba imetoa uhuru. Kwa nini mnawatisha Wazanzibari? Na hii ni haki yao ya msingi ya kikatiba. Ni kosa la jinai na liko wazi wazi, matangazo yapo katika social media yameenea katika hili si halali. Vile vile ni kinyume na sheria kifungu namba 130 131. Huwezi kuwalazimisha wafanyakazi wa serikali wachague chama gani. Kwa hii ni kinyume na sheria na haikubaliki.
Kinyume na sheria, kinyume na katiba, kinyume na kanuni. Vile vile sheria ya uhujumu uchumi, rushwa na uhujumu uchumi, kifungu namba 53 sheria namba 1 ya mwaka 2012, huwezi kutumia ofisi ya umma kwa faida ya chama. Kwa hivyo CCM imeweza kutumia serikali ya Zanzibar kuvunja sheria hii kifungu namba 53. Wanatumia mamlaka walionayo kwa maslahi ya CCM. Hili halikubaliki, hii ni rushwa, haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Kwa hivyo sisi tunasema haya ni madhambi ambayo yanafanywa kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais, ni kosa la jinai, kinyume cha katiba, kinyume cha sheria zote mbili nilizokuambieni, sheria ya uchaguzi na sheria ya hujumu uchumi. Lakini hii ni ishara wazi kwamba CCM inatapatapa, hawana nafasi mwaka huu. Mwaka huu 2020 CCM hawana nafasi. Kwa hivyo vijana, vijana mpo? Vijana mpo? Mmemsikia Magufuli, hamkumsikia? Lazima 2020 iwe ni mwaka wa ukombozi wa Zanzibari, iwe ni mwaka wa ukombozi wa Zanzibar. Je, mko tayari? Mko tayari? Tunapiga kura, tunampeleka Maalim Seif Ikulu, au sio? Tunapiga kura, tunampeleka Maalim Seif Ikulu, sawa sawa. Asibaki mtu nyuma. Hakuna cha kusema nyuma. Wewe ukiambiwa uwe tayari, sawa bwana. Hakuna mchezo mwaka huu. Tumechoka, tumechoka sasa basi. Sasa vijana mpo? Vijana songa mbele, vijana. Vijana songa mbele, vijana. Usikubali kudanganywa na mtu vijana. Usikubali kurudi nyuma vijana. Asanteni sana. Na tunasema viongozi wenu wako makini, wako imara. Mkae tayari, tumpeleke Maalim Seif Ikulu. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asanteni sana. Mpokeeni Simba wa Nyika, Maalim Seif Said Hamad. Simba, Simba.
Pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Nasema pita pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Itakuwa ni busara Baba Sefu kumweka, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Itakuwa ni busara Baba Sefu kumweka kitini, ataondoa madhara na uovu ulio nchini. Imesimama ishara, wananchi wote sikieni, tumpambe Baba Sefu Zanzibari tuwe furahani. Itakuwa ni busara Baba Sefu kumweka kitini, ataondoa madhara na uovu ulio nchini. Imesimama ishara, wananchi wote sikieni, tumpambe Baba Sefu Zanzibari tuwe furahani. Pita pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru. Nasema pita pita Baba Sefu ingie Ikulu, sisi sote Zanzibari tuna hamu tuwe na uhuru.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo.
Shusha tanga, safari, safari, safari. Hamjambo, habari ya siku nyingi, mwazima? Na mimi ni mzima, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nifanye kazi ndogo ya kuwaleta mbele yenu wagombea wenzangu wa majimbo ya Mkwajuni na Chaani. Kwa hivyo naanza kwa jimbo la Mkwajuni. Mkwajuni kuna wadi mbili. Mgombea wa ACT Wazalendo wadi ya Gamba ni ndugu Tuta Ali Haji.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Namuona Tuta, namuona Tuta, mtamchagua, mtamchagua, atakuwa diwani. Anayegombea udiwani wadi ya Kidombo ni ndugu Kadiru Abdallah Amri.
Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya,
Namuona eh? Anaweza kuwa diwani huyu? Kwa hiyo mtamchagua, mtamchagua. Mgombea uwakilishi jimbo la Mkwajuni ni ndugu Haji Kesi Haji.
piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Namuona, mtampeleka baraza la wawakilishi, atakwenda baraza la wawakilishi huyu, tutamchagua. Mgombea ubunge jimbo la Mkwajuni ni ndugu Saidi Ali Mcha.
Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera. Wanangu bendera.
Namuona Mcha huyo anafaa kwa mbunge, tutampeleka Dodoma huyu, atakwenda Dodoma, tutakwenda. Asante. Sasa jimbo la Chaani, Chaani vile vile ina wadi mbili, wadi ya Kinyasini, mgombea wetu ndugu Salim Makame Hassan.
Wanainama mpaka chini wakiinuka kazina gata. Wanainama mpaka chini wakiinuka kazina gata.
Namuona kijana huyo machachari huyo eh? Machachari huyo eh? Tutampeleka kwenye halmashauri, tutamchagua. Mgombea udiwani wadi ya Chaani ndugu Juma Hamis Juma.
Wanainama mpaka chini wakiinuka kazina gata. Wanainama mpaka chini wakiinuka kazina gata.
Anafaa huyu? Anafaa kwa diwani?
Mchagua vijana, mchagua. Asante. Mgombea uwakilishi jimbo la Chaani ni ndugu Hatibu Ali Juma.
Wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Namuona ndugu Hatibu, si ana sifa huyo kwa mwakilishi? Anazo sifa eh? Kwa hivyo mtamchagua, mtamchagua. Mgombea ubunge jimbo la Chaani ni ndugu Kundi Haji Mkombe.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga.
Ndugu Kundi huyo, ndugu Kundi, ndugu Kundi huyu tena kavaa kibunge hivyo, kavaa kibunge tayari huyu. Kwa hiyo mtamchagua, mtamchagua, mtamchagua. Ndugu Wazanzibari wenzangu, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutupa uzima, akatupa uhai na tukaweza leo hii kufika hapa Pwani Mchangani kwa wingi sana. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam imfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba pia niwashukuruni nyote ambao mmefika katika viwanja hivi mchana huu wa leo. Mko wengi bwana, mko wengi, mko wengi. Wanatuweza hawa, wanatuweza hawa. Kwa hivyo nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi, na huu wingi ndio unawatisha sisi, sawa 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 sawa. Lakini pia niwashukuru viongozi wa mkoa na majimbo mawili haya waliotuandalia mkutano huu mzuri, na
दीवानी सी
nawashukuru wote waliotoa burudani hapa,
एक लड़के पे वो मरती थी। नजरें झुका के Sharma के गलियों से गुजरती थी।
wote kabisa, hasa vijana wa sarakasi
चोरी चोरी चुपके चुपके चिट्ठियां लिखा करती थी।
wameonyesha vipaji vyao, au sio? Watoto wadogo, vijana wadogo, linalofuata ni kuwaelewa na serikali ya Maalim Seif itawaendeleza sawa sawa.
कुछ कहना था शायद उसको।
Hii inakuja mtu akipiga, sio?
Nimshukuru dada yetu Nairat kwa nyimbo wake mzuri sana ambao sote umetufanya tusimuke na mwili, sawa sawa.
Baadaye na zoom.
Lakini pia kuna utenzi.
Afu inatoka wenyewe.
Utenzi umeghaniwa vizuri sana na Bi Mwajuma na Bi Kijakazi.
Inajirudi wenyewe, sio? Si resume na finish.
Wote hawa naomba tuwashukuru kwa kuwapigia makofi mengi sana. Ndugu zangu Wazanzibari wenzangu, namshukuru Mwenyezi Mungu leo kunijalia nikawa Kaskazini Unguja. Nasema hii kwangu mimi ni faraja kubwa, ni faraja sana. Kwani kwa sababu katika nchi hii watu ambao wanajua thamani ya Uzanzibari ni watu wa kaskazini, watu ambao siku zote wamekuwa tayari kujitolea nafsi zao ni watu wa kaskazini Unguja, sawa sawa.
Najua wewe umefika, tunataka na wao waone.
Watu ambao wako mstari wa mbele kuilinda na kuihami Zanzibar ni watu wa kaskazini. Kwa hivyo watu wa kaskazini, mimi wazungu nasema na waidmaya, sawa sawa, Na waadmire sana sana kwa uzalendo wenu. Sawa sawa, nyinyi ni watu wazalendo, wazalendo sana sana katika nchi yetu. Wala mtu wa kaskazini hajapatapo kurudi nyuma katika kutetea maslahi ya Zanzibar. Sawa sawa, sawa sawa, mpo? Sasa nasema historia ya visiwa vyetu, historia ya Zanzibar inaonyesha wazi kabisa kabisa kwamba katika mapambano yetu yote ya Wazanzibari kupambana na wakoloni wa kaskazini wamekuwa mstari wa mbele. Nataka niwaambie, mimi nimeanza kuwajua watu kaskazini kwa undani zaidi nilipokuwa waziri kiongozi. Watu wa mwanzo kabisa waliokuja kutaka kuonana na mimi ni wazee wa kaskazini, sawa sawa. Na wao haja yao walikuwa na kuja kunikumbusha tu kama wenetu, wewe ni Mzanzibari au si Mzanzibari? Nikamwambia ni Mzanzibari kidogo. Sasa basi kusikiliza vizuri, wakanielewesha historia ya Zanzibar na wakaniambia sisi watu wa kaskazini wakati wa utawala wa Wareno karne ya 13 na 14 huku, watu wa kaskazini ndio waliobuni wazo kuwakusanya Wazanzibari wengine kutoka kusini Unguja na Pemba. Wakashauriana, wakasema Mreno hatumwezi. Sawa sawa, Mreno hatumuwezi. Kwa hivyo baada ya kushauriana, wakasema kuna jirani zetu kaskazini huko Oman. Oman kashamfukuza Mreno, tukaombe msaada wetu. Kwa hivyo ikatoka timu iliyokusanya Wazanzibari wote kila kusini, kaskazini na Pemba, wakenda Oman, wakenda wakazungumza na mfalme wa Oman, na mfalme wa Oman akakubali. Sawa sawa. Kwa hivyo Oman wakaingia rasmi kuwasaidia Wazanzibari kuwafukuza Wareno katika eneo la Zanzibar. Sawa sawa. Hii ni kazi ambayo iliongozwa na watu wa kaskazini, hasa watu Mbati, hasa watu Mbati. Hatimaye Mreno aliondoka katika visiwa hivi, wakaja Waingereza na kukubaliana na mfalme kwamba basi utakuwa mtawala mpaka hapo utapokuwa tayari. Akaja Mwingereza akaifanya Zanzibar sio koloni. Mwingereza alifanya Zanzibar kuwa himaya, na katika ukoloni wa Uingereza siku hizo Zanzibar haikuwekwa katika ofisi ya makoloni. Zanzibar iliwekwa katika ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza. Ni tofauti na Kenya, ni tofauti na Tanganyika, ni tofauti na Uganda. Kwa hivyo sisi Zanzibari hadhi yetu ilikuwa ni himaya. Huyu mtu kaja tu kuangalia maslahi yetu, ana nguvu za kijeshi, aweze kuzuia wengine wasije wakaingia wakatuhujumu Zanzibar. Sawa sawa, waheshimiwa. Kwa hivyo unapozungumzia suala la mamlaka ya Zanzibar, mimi na hakika watu Mbatu wa kaskazini hata siku moja hamuwezi kurudi nyuma.
Kweli kabisa.
Tunapozungumzia mamlaka ya Zanzibar katika mapambano ya Na kutafuta mamlaka ya Zanzibar na wahesabu wa Tumbatu kwamba ndio askari wetu wa mstari wa mbele katika hili. Au nimekosea? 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 Sasa nasemaje, ndugu zangu, chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, ni chama ambacho leo nataka niseme tunazo ahadi tatu kuu. Ahadi ngapi? Tatu kuu. Ya kwanza ni kuhakikisha Zanzibar inapata mamlaka kamili. Ndio la mwanzo kabisa. Ahadi ya pili kuu ni kuhakikisha kwa uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa kasi kubwa sana, ili kila Mzanzibari anufaike sawa sawa. Na ahadi ya tatu ni kwamba huduma za kijamii, afya, elimu, barabara, vyote hivyo viwe viwango vya kimataifa. Sawa sawa, viwango nini vya kimataifa. Hizo ndo ahadi zetu tatu kuu. Tuangalie kwa nini tunadai mamlaka kamili. Tunadai mamlaka kamili kwa sababu kama alivyosema Babu Juma au kama alivyoeleza kwa undani jana ndugu Jussa, bila ya kuwa na mamlaka huna maamuzi ya nchi yako. Nanielewa? Bila ya kuwa na mamlaka huna maamuzi ya nchi yako. Babu Juma akamwambia hapo, Babu Ali alikuwa anaimba anaimba bandari ya mtu ya dore mpaka dore tega dore mpaka dore. Kenda kuomba, tazungumza na Wachina. Rais wa China kashakubali kutoa pesa za mkopo kumwezesha Babu Ali ajenge bandari wapi? Mtigaduru. Lakini kwa vile tulivyobanwa kwa muungano huu, tuna muungano, ukitaka kwa mkopo kama huu ni lazima upate ruhusa ya waziri wa fedha wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo Babu Ali akajikaza hapa na mawaziri wake, twendeni, twendeni, twendeni. Sitaki kutoa siri. Nitoe. Nitoe. Nasema wakati sisi na kina Jumaduni na Mazrui tumo katika Baraza la Mapinduzi, mimi makamu wa kwanza, Mazrui waziri wa biashara, Juma waziri wa mawasiliano, alafu akawa waziri wa afya na wengine wenzetu. Tunazungumzia bandari. Mmoja wetu ndugu Hamad Masud akamwambia Babu Ali kwamba kuna Waaustralia pesa wanazo tayari, wako tayari kuja kujenga bandari kubwa tu ya kisasa Zanzibar, kwa makubaliano kwamba tuwaachie waendeshe kwa miaka 10. Baada ya hapo bandari ni yetu, mali yetu. Na Babu Ali akasema, Wachina tujengea, Wachina tujengea, Wachina tujengea. Haya, unaambiwa ni rais wa nchi anapeleka ombi, anapingwa na waziri. Rais wa nchi huyo anapingwa na nani? Na waziri mpango. Mpaka leo Mwisho wamemfikisha pahala, anasema kwamba basi kama hawa hawataki, tutajenga wenyewe kwa pesa zetu za ndani. Pesa za ndani wenyewe ni zile za kupokonya wananchi mashamba yao, wakachimba mchanga serikali, pesa walizouza mchanga serikali ati ndio tajenga bandari ya Buju. Ya Buju, Babu Ali anaondoka, Babu Ali anaondoka, bado siku 30 tu. Alidhani yeye ataka maisha, lakini siku 30 zimebaki. Siku hizi kama vile kachagawa. Kila wakati anataka kila mradi, hata kama hajatimia anataka ufungue. Nasikia jana atikafungua airport, jengo halijamalizika, kafungua ili aambiwe kajenga yeye. Huo ndio urais ambao anadhani mwenyewe atauweka kwa Zanzibar. Wapi wapi? Nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Maalim Seif akiwa rais, bandari itajengwa sawa sawa, kama mpango anataka, kama hataki, bandari tutaijenga Zanzibar, ni haki yetu. Kwa nini wao wajenge kila pahala? Kigoma anajenga huko, Dar es Salaam, Bagamoyo, Zanzibar hapana. Inshallah Wazanzibari mtakuwa na bandari nzuri. Leo chini ya muungano huu kila kitu muhimu Zanzibar hamna au mambo ya nje chini ya muungano. Ukitaka kuzungumza na nchi za nje lazima waseme haya nendeni. Sasa hii ni nchi ambayo Othman Masoud aliyekuwa mwanasheria mkuu anasikitika, anasema Zanzibar yangu, nchi iliyokuwa ni dola ina empire, leo imefanywa manispa, na wenyewe CCM wanashangilia sawa sawa. CCM nini wanashangilia, ilikuwa empire. Na mimi nawaambieni mpaka Aprili 26 mwaka 64 Zanzibar ilikuwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Baada ya muungano tumepoteza hadhi hiyo sawa sawa. Wazanzibari, ili tupate mamlaka lazima tudai haki yetu ya kuwa katika Umoja wa Mataifa, United Nations. Sawa sawa, tuwe wanachama kamili wa United Nations. Hiyo ndiyo itaifungua Zanzibar zaidi. Lakini hata mambo mengine haya kama alivyosema Juma, hao jamaa tumefanya vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, lakini kila jambo muhimu kitambulisho hiki hakikubaliki. Kweli uongo? Ukitaka hata kupata laini ya simu, ile laini ya simu tu lazima upate kitambulisho cha taifa. Kwa hivyo kitambulisho cha Mzanzibari mkazi hakina maana yoyote isipokuwa moja tu, ipo kwa ajili kuwafanya CCM waibe uchaguzi, basi hakina maana yote nyingine. Maana kila unapokwenda unakutumia hakikubaliki, sawa sawa, kwa sababu hatuna mamlaka. Sababu nini? Hatuna mamlaka. Kwa hivyo moja katika ahadi zetu Wazanzibari, tutafanya kila liwezalo ili Zanzibar tuwe na mamlaka yake kamili kabisa, tuendeshe mambo yetu wenyewe, tufanye maamuzi wenyewe, sio maamuzi ya Zanzibar kafanya Dodoma. Hapana.
yatafanywa Zanzibar hapa inshallah. Sasa nasema suala la uchumi, wiki nzima hii nimekuwa nikieleza hatua ambazo tutachukua kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kikasi na kila Mzanzibari ananufaika. Sawa sawa. Nimezungumzia bandari, nimezungumzia uwanja wa ndege, nimezungumzia mazingira mazuri ya wawekezaji, kodi ambazo ni za chini. Nikazungumzia jinsi vipi utalii utaweza kuchangia uchumi wetu. Nikazungumza mafuta na gesi, mafuta na gesi. Na mnajua kwamba katika serikali ya umoja wa taifa, serikali wa umoja wa kitaifa, tulikubaliana hizo tumo na kampuni ya Shell, moja katika makampuni makubwa duniani, kwamba kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 iwe visima vya mafuta na gesi vimechimbwa Zanzibar. Sawa sawa. Sisi na Babu Ali na Dodoma wakafanya wanavyotaka, wakafanya mapinduzi ya serikali iliyochaguliwa na wananchi, wakawa peke yao, au sio? Peke yao, wazara wakilishi peke yao, mawaziri ni wao, wakuu wa mikoa ni wao, wakuu wa wilaya nini ni wao. Sasa ule mkataba wameshindwa kuutekeleza. Sawa sawa, wametafuta vikampuni ambavyo havina maana yoyote, ndio wakaingia mkataba, na mpaka leo hata nusu kikombe ya kahawa ya mafuta haijapatikana. Sawa sawa. Mimi nawaambieni, kama mtanichagua kwa rais wenu kuanzia mwakani 2021 mpaka 2024 patakuwa na visima vya mafuta na gesi asilia vinanufaisha Wazanzibari. Sawa sawa. Kwa hivyo hivyo vitu ambavyo vitakuwa kwa kasi sasa. Lakini la tatu, tunataka huduma za afya. Huduma za afya ziwe nzuri. Leo wanajisifu kwamba kila pahala wana kituo cha afya, lakini kituo cha afya si jengo peke yake. Kituo cha afya, hospitali ni majengo, lakini vile vile paweko na huduma, au sio? Uwe na madaktari wazuri na wauguzi wazuri, uwe na dawa, uwe na vifaa vya maabara. Na Babu Ali anajisifu kwamba ati sasa hivi hospitali dawa bure. Hebu niambieni, kweli kweli? ACT Wazalendo kwa kweli itajenga hospitali za kisasa, tuweze kushindana na nchi yoyote ile kabisa. Tutachukua madaktari kutoka popote pale duniani waje watoe huduma kwa Wazanzibari za kimataifa. Sawa sawa, tutahakikisha dawa zote muhimu. Mzanzibari hutatoa hata senti moja, utapewa bure kabisa. Kwa hivyo zitakuwa ni hospitali za kweli hasa. Tunazungumzia suala la elimu, tuna skuli leo. Skuli unakwenda darasa moja wanakaa watoto 100 mpaka 120. Kweli uongo? Kuna masomo hapo? Kuna masomo hapo? Na kama utakujua kuna masomo, angalieni mtoto gani wa mkubwa anasoma katika skuli zetu. Tafuta skuli yoyote ile umkute mtoto wa Babu Ali, utamkuta. Mkute mjukuu wa Babu Ali, utamkuta. Utamkuta mtoto wa Sefalidi. Kwa hivyo kama skuli ni nzuri, Kwa nini watoto wao hawasomeshi katika skuli hizi? Sawa sawa. Kwa hivyo hakuna elimu, walimu hawalipwi ipasavyo, walimu wanaonewa, kila kitu ni wao. Hata pale ambapo CCM hana watu kwenye mkutano, wanachukuliwa walimu na wanafunzi wao. Kweli uongo? Sasa tuambie, tutatoa elimu tena. Huyu anasema si bure bure, wewe mzazi tunalipia, utangishwe, utangishwe mzazi. Serikali yetu utachangia chochote katika elimu ya mtoto wako, kuanzia mabuku, penseli, kalamu na vifaa vya maabara, vyote vitakuwa ni bure. Na ukweli, mtoto maskini Zanzibar hasomi. Akifika darasa la 7 la 8 ndio kesho huyo juzi waswa.
Mtu na gari gani? Achelewa kuondoka.
Mzee mmoja katika mazungumzo na wazee pale akanambia, mwalimu, nikuulize,
Basi achelewa kuondoka. Haondoki na vitu vyake viko clear kwanza.
mbona wenetu hawasomi? Kwa nini? Nikamuuliza, sema ehe, watoto wetu watakwenda skuli mpaka darasa la 7, mpaka form 1, form 2, form 3, lakini masomo ya juu sisi wazazi hatuna uwezo wa kuwalipia.
Hiyo kwamba kwa sababu mimi jamaa nawapeleka mjini moja kwa moja.
Kwa hiyo wanaosoma ni wenye uwezo. Naye akaenda mbali zaidi akasema hawa ndio wenye uwezo wanawalipia watoto wao, halafu hawa wakishasoma ndio watakuja kuwa watawala kama wazee wao. Sisi maisha tutakuwa ni watawaliwa. Kasadifu kweli kweli, kasadifu kweli kweli, wanaosoma ni wao. Leo mtoto wa waziri anapelekwa India, anapelekwa London, anapelekwa New York, Nairobi, wako anasota kwenda chuo kikuu, hata kuchukua diploma huna uwezo kusomesha sawa sawa. Halafu akasema basi kwa hao wanaobahatika tutapa mikopo. Watapa nini? Mikopo, mikopo ya elimu ya juu. Lakini ukweli kwamba hao waliochukua mikopo wanadaiwa mpaka wataingia kaburini, hawajakulipa mikopo yao. Sawa sawa. ACT tunawaambieni wote Unguja na Pemba kwamba hatuna suala la mkopo, ni kwamba ukiwa na sifa za kwenda chuo kikuu, wewe soma mpaka mwisho wa akili yako, serikali itakulipia. Na wale ambao wanadaiwa, Maalim Seif akiingia kwenye serikali anafuta madeni yote kabisa. Sawa sawa, waheshimiwa, sawa sawa. Kwa hiyo unataka huduma bora ambazo zitamnufaisha kila Mzanzibari, lakini pia tunataka heshima, kila Mzanzibari aheshimike katika nchi yake, sawa sawa, pasiwe na kuoneana, sawa sawa, pasiwe na kuoneana. Iwe ni serikali inayoendeshwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria za nchi, sawa sawa. Kwa hivyo chini ya serikali yetu hataonewa, sawa sawa. Umefanya kosa utakamatwa, lakini utakamatwa kwa heshima. Askari anakuja anakuambia, bwana, tunakuhitaji sababu tunakuona hili, twende kituoni. Hakuna rungu, hakuna chochote, sawa sawa. Utakwenda kesi kama ipo, kuna mahakamani, na mahakama wakati huo zitakuwa mahakama huru kweli, sawa sawa, sio mahakama ambazo zinapokea amri, ni mahakama huru kabisa kabisa, moja kwa moja. Kama unakosa tatuhatiano, utashtakiwa.
Na hata ukienda gerezani, utu wako, heshima yako gerezani italindwa sawa sawa. Wewe ni binadamu, hata kama umefungwa, wewe bado ni binadamu, unastahili heshima, unastahili utu wako, kila mmoja kwa heshimu, sawa sawa. Kwa hivyo serikali yetu kwa kweli itakuwa ni ya haki, serikali ambayo itahakikisha maonevu yote haya, sawa sawa. Leo angalieni, niambieni watu wa kaskazini, mwenenu yuko wapi? Juma wa Juma yuko wapi? Juma wa Juma yuko wapi? Juma wa Juma yuko wapi? Na serikali, polisi wameshindwa kutoa maelezo, wanasema tunaye. Kama mnaye, kwa nini hamtoi tukamwona? Kama mnaye, kwa nini hamtoi tukamwona sote? Lakini ndio serikali ya ukandamizaji hiyo. Limezungumzwa hapa suala la mashehe wetu wale wameonewa, hawana kosa, wameonewa. Kosa lao ni nini? Kuelimisha Wazanzibari ya umuhimu wa mamlaka kamili. Hilo ndio kosa lao. Mkoloni hakupenda hilo, sawa sawa. Mkoloni hakulipenda hilo, ndio mkoloni akasema wakamatwe hawa, na halafu vibaraka vyao hapa, kina Seif Alidi ndio katika kujipendekeza wakasema wapelekwe bara. Kwani Zanzibar hakuna mahakama? Zanzibar hakuna mahakama kuu? Zanzibar hakuna mahakama za mwanzo mpaka za wilaya mpaka za mikoa, si zipo hapa? Kama kosa kubwa linahitaji mahakama kuu, basi Zanzibar ipo, na kwa mujibu wa katiba, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano, mahakama kuu ya Zanzibar ni sawa sawa na mahakama kuu ya Tanzania bara, sawa sawa. Lipi lilowafanya wapeleke bara? Lipi? Ufisadi, sawa sawa. Miaka saba, miaka saba hawana kosa lolote, na kama anakosa wangekuwa shahukumu, hawana kosa. Babu Ali na hekima anaridhia, anaridhia. Hapa nakwambieni, wakati wa Rais Karume ilitokea kesi kama hii, mtu akakamatwa hapa, yeye Karume alikuwa hayupo kwa safari, akapelekwa bara. Karume aliporudi akaambiwa, akamwita waziri kiongozi wake Shamsi wakati ule, akamuuliza vipi, nasikia kuna mtu kakamatwa hapa. Shamsi akasema mimi sijui. Akamwita mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu akasema na mimi sijui. Nani kawapeleka? Akamwambia Shamsi na mwanasheria, nataka asubuhi kesho mtu wangu awe kafika Zanzibar hapa. Na kweli alirudishwa. Kwa hivyo rais kwa rais hasa, ikiwa si rais kibaraka, rais tunajiamini, hayatendeki hayo. Sawa sawa, hayatendeki haya. Nataka niwaambieni wananchi wa Zanzibar, mkinichagua kwa rais wenu, mkinichagua kwa rais wenu, nachukua ndege mwenyewe na kwenda Dar es Salaam kuwafuata watu wangu. Sawa sawa, nakwenda situmi mtu, mimi mwenyewe nitakwenda. Magufuli nataka watu wangu, sipe. Lakini Magufuli wakati huo si rais tena. Magufuli wakati huo si rais tena. Ndio rais alikuwepo, na mimi nasikilizana. Na hata kama bahati mbaya Magufuli arudi, nitamwambia Bwana Magufuli, Bwana Magufuli, mimi sitaki ugomvi na wewe, hata watu wangu tu basi. Sawa sawa. Tena wakirudi hapa, tunashirikiana na nyinyi kufanya sherehe kubwa na mapokezi makubwa kwa mashehe wetu.
Sawa waheshimiwa, mko tayari kuwapokea mashehe wenu? Mko tayari kuwapokea mashehe wenu? Basi kama mko tayari, nipeni kura zenu. Sawa sawa, mtanipa kura zenu, mtanipa kura zenu, lakini sio kura tu. Mkishapiga kura muhakikishe mguu kwa mguu mnampeleka Ikulu. Sawa sawa, mko tayari? Mikono juu kama mko tayari.